Yeah.
Dakika 10 za maangamizi. Tunaye brother mwingine leo ambaye anaikamilisha, anaitwa Kinya.
One, two. Yeah. Yeah. Yeah.
Kinya bwana, huyu ni mtu mpya ambaye mwanzoni hatujai kumuona.
Kinya Mistari siku ya kwanza anafika kwenye dakika 10 za maangamizi, maana alisharudi tena.
Yeah, yeah, yeah. Aha.
Siku ya kwanza nilivyomuona sikuwa na imani naye sana kwa sababu ya muonekano wake.
Yeah.
Kwanza nilivyokuwa namuona kapiga shati lake moja la kitenge, subatiki, si kitu gani, brother fulani mpole, anaonekana sio maneno mengi.
Wapi maskani bro, unatokea wapi wewe?
Yeah. Maskani ni Mbezi, Mbezi ya Kimara.
Ah, okay.
Yeah.
Maskani Kimara kwa kina Prof Jize.
Yeah, yeah.
Ah.
Kinya bana, kwanza nilivyoanza kumuona the first time alivyoingia tu ni yani nilikuwa namuona ni mtu wa kawaida. Kaingia pale kapoa, katulia, hana mbwembwe, hana vibe, hana nini, lakini alivyowashiwa tu mic na alivyoanza kusikia beat, yani ikawa tofauti, yani akabadilisha upepo wote. Akawa ni mtu ambaye anachana anaenda na beat fresh, anachana fresh, yani akatokea pia, yani ikatokea watu wengi wamempenda.
Na hiki kitu nahisi kilimtokea Dula. Dula kama alikuwa na unajua tulikuwa tumeshakuwa na dakika 10 za maangamizi nyingi. Kwa hiyo wakati Kinya anakuja ni kipindi ambacho hawakuwa watu wa kwanza kwanza sana. Kwa hiyo Dula alishakutana na wakali wengi na alishapata watu wanaozingua wengi. Na nadhani wakati anaingia pale Dula hawakumpokea kama majina ambayo tulikuwa tunayafahamu. Na hii niliona kwenye dakika 10 za maangamizi nyingi. Wale ambao tulikuwa tuwafahamu sana ndio walifanya wonders sana.
Alafu hapo pia unakumbuka nina picha ya vijana wadogo wadogo ambao walishapita na wamefanya makubwa sana kwenye dakika 10 za maangamizi. Wamechana metaphors za hatari, ma punchline ya kwenda. Sasa nilivyomwona brother nikasema, Kinya, nani huyu? Na sijawahi hata kumsikia. Ni mara yangu ya kwanza nimemuona pale na ndo siku ya kwanza namsikia Kinya anachana, lakini alichoenda kukifanya
Yeah. Yeah. Nyuma ya kipaza nalipuka kinoma noma kama transformer iloibiwa mafuta. Wanaoniga wanajuta, wakizama kama mimi wanashindwa kuibuka. Pita mbali MC mwenye uwezo wa mtumbwi na mistari hatari kama mkondo wa nungwi. Ukijichanganya unarudi kwa mavumbi na vina kama bahari, utatua wapi kumbi kumbi? Najua najiuliza sishindani kwa nini? Jibu ni moja tu, sio wa kushindana na mimi. Toto jeuri simtui mzigo, ukinizingua na kupasua sikutungii wimbo. Sina maneno kaki karagosi cha kingo, na hizi natembea nazo, acha nilizoacha chimbo. Ewe mwana mwenye damu, jua sina zamu, msimu, majira wala awamu. Nikikunja ngumi jua natoa tano, misimamo si vunji, bora nivunje uhusiano. Siku zote na kesha nikifanya kwa makini, kama kulala ntalala sana kaburini. Mtaani imebadilika, kila mtu sasa hivi mwenyewe anajitahidi kufanya kitu kizuri, aonekane aende katika dakika 10 za maangamizi. Kwa mtaani tu, kwa sisi ambao unafahamu Kinya umefanyaje fanyaje umeenda, si unajua naambia hivyo, kaza tu, wale wana macho watakuona.
iko wazi na inafahamika. Dakika 10 za maangamizi imekuwa ni platform kwa vijana ambao wanafanya muziki wa hip hop. Marapa wengi wamepita, wametambulika hapo. Mbeya Boy Chuma ameendelea kuwa nembo nzuri ya dakika 10 za maangamizi. Dakika 10 za maangamizi za Mbeya Boy zimetazamwa na watu zaidi ya milioni 1, sio kitu cha kawaida hata kidogo. Majina kama kina Bosho tunayasikia kutoka dakika 10 za maangamizi. Maarifa ambaye sasa hivi yuko kwa Madii pale, na naye anafanya harakati zake. Majina mengi yamepita wa Kiafrika, tunamkumbuka Disaster Vina na vijana wengine wengi wengi wengi. Sasa imefikia hatua mtaani kama unachana wakikuuliza umepita dakika 10 za maangamizi, jibu likiwa hapana, ni kama mashaka yanaanza. Lakini jina lako likitokea kwenye dakika 10 za maangamizi, huo ni muhuri tayari.
So wakati tunaianzisha hii ilikuwa ni kitu cha aina hiyo. Tulijua kwamba ni kitu kizuri kwa ajili ya industry, kwa ajili ya specific muziki wa hip hop. Lakini siku naanza kupata shuhuda kutoka kwa wasanii mmoja mmoja personally, sehemu ambayo dakika 10 za maangamizi iliwatoa na kuwafikisha. Binafsi ni mtu ambaye naamini kwamba kila mtu ana destination yake, ana destiny yake, lakini ukipata zile shuhuda ni kitu ambacho kinakupa kitu kuhusiana na dakika 10 za maangamizi. Ni moja ya platform ambazo I am very proud kwa moja ya watu ambao wameshiriki kuianzisha na kuiendeleza na kumake sure kwamba inafanya kazi. So yeah, ni platform kubwa sana.
Makondeni I see you, Kinya wa mistari nipo humu.
Yeah.
Makondeni I see you, Kinya wa mistari nipo humu.
Nipo humu.
Aha.
Kinya Mistari ni mmoja kati ya wana ambao ukimtazama na ukipata bahati ya kuwa naye utagundua kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao amepata malezi bora sana kwa wazazi wake, kwa sababu kwanza siku ya kwanza kukutana na Kinya na kukaa naye tukapiga story, nikaja nikagundua kwamba hata ukiangalia Kumi za Maangamizi utaona kama mkono wake umepinda hivi, kumbe kuna story dhidi ya huo mkono, kwamba
Alipata matatizo wakati akiwa mdogo, kwenye michezo na nini, so akavunjika, lakini alivyoenda hospital walimfanya vitu ambavyo mwenyewe anasema havikuwa sawa, kwa sababu mkono wake haukuunga na alivalishwa lile POP wanaita.
kwa hiyo ule mkono madaktari walishindwa kumtibia. So inavyoonekana Kinya ni mmoja kati ya watu ambao wazazi wake kwanza wamemlea vizuri, sababu baba yake na mama yake walipambana lakini wakashindwa. So kupitia malezi ambayo ameyapata Kinya wa Mistari, na hisi pia inampelekea yeye kuwa smart sana katika vijana wengi ambao nimewahi kukutana nao, kwa sababu unajua malezi ya baba, malezi ya mama, anakulia nyumbani, nenda shule, rudi shule, hivi na vile, na ndio maana anajua vitu vingi sana na ni mwepesi kujifunza Kinya ukikaa naye. Yani ni mtu ambaye kitu kama kijua anakuambia bwana hiki mbona sikijui hivi.
Kwa hiyo ni mchizi ambaye ana maneno mengi na story nyingi ukimjua, lakini ukikaa naye. Lakini kama unamtazama kwa mara ya kwanza unaweza ukamhofia hata kumsogelea, kama mtu yuko serious hivi, mtu amekunja, unajua watu ngumu, anaenda kama adui.
Macho kwenye mkwanja sio wenzere. Huu uzuri nilo nao nachengua na ubaya wangu, ndo maana nakuwa mbaya pale napodai changu. Watoto
Lakini pia Kinya Mistari, kitu ambacho alinishangaza muonekano wake kama mtakatifu hivi, ila ukikaa naye hivi ni bonge moja la gangster. Yani gangster kabisa. Ana stories za gangster nyingi, ana matukio mengi, na ndio hiyo story yake akanegea ya uwanjani huko kwenye mpaka mkono akaharibu akavunja kwenye mpira huko na nini. Kwa hiyo
sijutii kuwa mimi na sitamani kuwa wewe, hata sijui ni kwa nini. Maneno matupu hayapendezi kila mahali. Mimi ni mkali kuanzia mitaa ya Mbezi, unajidanganya naposema siwezi, wakati hata demu wako anakubali, japokuwa sibembelezi. Ukweli ubadiliki kwa matumizi ya mkorogo, ng'ongo nao ni embe la haina ladha ya dodo. Uwezo kwenye mchezo nafanya ntimize ndoto, mimi ni sumu ya hatari, niweke mbali na watoto.
Nilivyomsikia mara ya kwanza ni kama mtu ambaye alikuwa anatafuta maneno, lakini kumbe ndio ilikuwa style yake. Yaani beat iko inaenda mbio, lakini namna anachana ni kama anakumbuka maneno taratibu. Mwisho wa siku nikaja kugundua kumbe huyu ndo utaratibu wake, ndo uchanaji wake. Kwa hiyo ana utulivu kiasi kwamba unaweza kukahisi anakosea hapo mbele ama hapo mbele tena, afu kumbe mtu ndo anaondoka. Ana mapacha style, ukimsikia kwa mbali ni kama
Nasikiaga jamaa wanasema hivyo, lakini pia wanasemaga sometime kama fidi. Kwa hiyo naonaga ni mawazo pia. Kwa hiyo watu wanasema hivyo, mimi naona ni mawazo tu, kila mtu anavyosikiliza. Maana pia nikijisikiliza mimi najisikia mimi.
hivyo yani, lakini nadhani alikuwa unique kwa wakati ule, kwa sababu kati ya watu wengi waliopita dakika 10 za maangamizi ni yeye ambaye alikuja akafanya hiyo rap ya utulivu, anatamka maneno, anasikika, anachokiongea unakielewa muda huo, hana mashairi ya kufunga funga sana. Anakwambia mimi siwezi kuchange 10,000 kwa njia usiku mmoja, thubutu.
Kinya wa mistari.
Yeah. Aha.
Taelewana.
Yeah.
Nipo humu.
Nazipenda pesa zangu, nina mistari mingi sana inakuja nikifikiria.
Yeah. Nazipenda pesa zangu. Yeah. Sikia. Nazipenda pesa zangu. Yeah. Nazipenda pesa zangu Kinya. Yeah. Taslim sibadili kuwa mkopo. Pesa haina jinsia na inazata kama ndogo, ukisikilizia lazima ikuletee nyodo. Bora nikaushe kama vile sina kitu kuliko kuchenji Msimbazi kwa njia ya usiku.
Mimi waga nikivaa headphone anayechana namsikia kwa mbali sana. Kwa hiyo mimi nachokifuata, yani mimi na yeye inabidi twende pamoja. Yani nachokisikiliza mimi ni flow. Yani ili niweze kwenda na beat fresh, nachokisikiliza mimi ni flow. Na kingine ambacho huwaga kinaniongoza na kinanipa vibe ni the way yule anayechana anakuwa na zile punchline, anakuwa na style, umeona, tofauti tofauti ambazo wewe mwenyewe hata ukisikiliza una enjoy. Umeona? Kwa hiyo akija mtu wa hivyo, mimi inakuwa ni rahisi sana kwangu kupiga beat. Yani hata naweza hata nisimsikilize. Mimi nika mix tu beat, yani najua tu huyu jamaa atanyoosha. Lakini changamoto nyingine changamoto ambayo huwaga naipata sana, kuna mtu anakuja pale tayari ana beat zake kichwani. Umeona, kuna mtu mwingine anakuja pale Wewe unamwekea biti za kubumkuba, yeye anataka trap. Umeona? Na mara nyingi waga nagundua hilo. Yaani hata nikimsikiliza tu, ndio maana kuna baadhi ya kumi za maangamizi unakuta naanza na trap au nyingine nafika mwisho na change. Naona kabisa huyu mtu style yake ni trap. Umeona? And the way tu anavyochana naona huyu sio. Kuna jamaa alikuja nadhani alitoka kwa Estukizi kama sikosei. Sikumbuki jina lake, ila ni mmoja wa vijana wa Estukizi. Nilianza na zile biti ambazo kila siku zimekuwa ni nyingi napiga. Lakini baadaye niliposikia tu style yake nikaona huyu, nikamhamishia nikamwekea trap na akaflow vizuri kweli. Kwa hiyo ni changamoto ambayo napata, lakini so far kuna wale ambao wanakuja yani wananyoosha mwanzo mwisho, na mimi inanipa urahisi sana. Ndio maana saa nyingine unakuta mtu anasifia, bana DJ Sama leo beat umeua sana. Au saa nyingine unakuta mtu anasifia beat anakwambia beat ziko vizuri lakini jamaa kazingua. Sio, unanielewa? Au anakwambia okay beat leo haziko sana, yani kulingana na yule mwenyewe anayechana, kwa sababu the way unavochana mimi nafuata, yani nafuata flow yako.
Nazipenda pesa zangu. Yeah.
Nazipenda pesa zangu. Okay.
Baby, nipigie 1 2, mitindo ya nyumbani yani ya kibantu. Ah, washangaze watu, kiuno kinyonge nyonge mithili ya chatu. Jiachie, aha, upo huru, fanya unachotaka, toa mashaka, jiachie. Usinibanie uo mzigo ulonao, usijali nisusie, usinihurumie, niachie unidumaze, na uwezo kumiliki, acha watu ni washangaze. Wanaojua kuongea wanyamaze, kialali wachie maswali ili wajaze. Mwenyewe na koma jinsi unavyojikunja, unavyopinda mgongo, tadhani unajivunja. Acha nikugande kama ruba, ila kata mdogo mdogo, maana umeshawacha muda. Makondeni I see you. Aha.
Tupo humu.
Makondeni I see you.
Yes.
Huyu hapa anaitwa Okama Samsoni. Jamaa anaweza sana, natamani kuona ngoma zako aisee, umetisha sana. Huwa sichoki kukusikia bro. Sukuma like kama unamkubali. Oya pamoja jamaa. Huyu hapa anaitwa Betros Joseph. Da, hip hop never die. Upo hoti sana Kinya. Pamoja mwanangu. Richard G Mgaya, Dula, umeanza mwaka vizuri, safi Kinya. Tunataka hizi mambo, sio wale wanaokuja kuimba nyimbo zao. Huyu hapa anaitwa Ezra Gaya. Dem na mwonga maneno kibubu na kionga hela. Kacheka sana huyu jamaa. Haya fundi, asante kwa kutengeneza. Nakubali bwana. Ali Juma, huyu jamaa anaweza sana, mwenye namba zake anicheki. Mimi namba yangu 07 hiyo hiyo. Nipo tayari kumsaidia. Kinya mistari, Kinya mistari. Iko hivyo tu. Kinya mistari kwenye Instagram ndo napatikana hivyo, Kinya mistari. Moses Richard, huyu jamaa ndio kiboko yao. Mistari balaa, huwa simchoki kumwangalia. Makondeni I see you. Yeah. Na huyu hapa anaitwa Beat Pillar. Kinya uko poa sana, sema slow kwenye kudandia biti. Pamoja mwanangu, nitakuwa najitahidi kuwahi. Kinya ni sumu eti anenidai kama kazi na mlipa sela. Ha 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 ha. Nimekubali mwanangu, pamoja. Huyu hapa anaitwa Rapture Genius. Hii ni kali kuliko zote. Bongo bado kuna upungufu wa marapa wakali. Na shauri DJs msirudie beats. Haya. Huyu hapa anaitwa Neimia. Kinya Mtumbadi. John Kwambi. Kinya mistari ya Fulema moto moto kama yote, nazipenda pesa zangu. Nazipenda pesa zangu. Nazipenda pesa zangu.
Nazipenda pesa zangu. Bado dakika 3 eh?
Yeah.
Nazipenda pesa zangu.
Uzuri ni kwamba nime experience hicho kitu mwenyewe, kwa sababu kuna watu wakali kabisa, ukimsikia akitumia voice note yake mkali, ukimsikia nje mkali kabisa, anachana na mistari mikali, lakini akifika studio na freeze. Na nimekutana nayo mimi tangu nimefika EastAfricaRadio kama mara tatu mara nne hivi, mtu anaingia anatetemeka mpaka jasho linamtoka na kuna AC ndani, lakini mtu anatetemeka, imagine. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia watu ambao hawajawahi kupata platform ya kuja Kumi za Maangamizi, ukipata nafasi ya kuja hapa, fanya kama Hujawahi kusikia au hujawahi au huwezi kufanya tena duniani, kwa sababu huwezi kujua na kusikiliza nani. Watu wengi wanasikiliza show hapa. Kuna watu wameshapata platform za kwenda kurekodi kwenye studio kali ngoma zao. Kuna watu wameshapata watu wa kuwasaidia. Kuna watu wameshapata madirector wakawashutia video zao bure kwa sababu tu alimsikia hapa akavutiwa na uwezo ambao mtu yuko nao. Kwa hiyo mimi nachoamini, mtu akifika hapa akaanza kutetemeka, akafeli kuchana kwa sababu ya kuona kuna Dula hapa, kuna Fredo hapa, afu hii ni East Africa, umeingia studio, kuna mic, kuna headphone, unapagawa. Ni kuto kujiandaa na kutokuwa tayari. Nafikiri huyu mtu anakuwa yuko tayari. Sasa ni washauri tu kwamba unapopata nafasi ya kumi za maangamizi, make sure kwamba unakuwa uko tayari kwamba mimi naenda kuangamiza na nikifika nafanya kitu ambacho unaacha historia.
Si unanielewa? Au anakwambia okay, biti leo haziko sana, yani kulingana na yule mwenyewe anayechana, kwa sababu the way unavochana mimi nafuata, yani nafuata flow yako. Na mimi sometime nikisema ni keep busy sana kwenye mix beat, naweza nikamwacha pia msanii, kwa sababu kuna wasanii wengine wanakuja pale speed yao ni ndogo, yani ule uwezo wa kufikiri ukiama beat, yani kutoka kwenye beat hii kwenda nyingine. Kuna wengi sana waga wanaweka gap, ukiama tu beat anaanza yo yo, yani anaitafuta ile beat. Lakini kuna mwingine yani ukimix beat hata dakika moja moja, yani ukimix tu, yani yeye ni kama vile asikii beat imehama, yani ananyoosha. Kwa hiyo saa nyingine nikiona ana speed, unakuta beat hata naweza nikapiga hata beat 10 kwa session moja. Lakini nikiona msanii kidogo kama inampa shida, naweza nikamix hata beat 5 tu, yani naacha beat dakika 3 dakika 2 nzima, kwa sababu najua hiyo nikienda na speed yangu naenda nayo nitampoteza kabisa.
Yeah. Waleti sifungwili ni haribu bajeti, pesa zangu nazipanga kama beti. Yeah. Nazificha kama nyeti, siziweki wazi kama vyeti. Ukiwa unaomba kazi, hela nazikatia denge, sababu nazipenda na sipendi ziende. Kadri navyoingiza ndivyo navyotuliza wenge, so kama waduanzi zinawaotesha mapembe. Kwangu ni ishu kukabila kitu aisee, nachogopa nkufuja pesa bwashe. Hela zangu nazipenda kuliko starehe, ndo maana zina mbwembwe japokuwa zishabale.
Na kitu ambacho nimejifunza ni kwamba watu wengi sasa hivi wanawekeza kwenye kutafuta wasanii wapya, wasanii wapya, lakini hakuna watu ambao wanajikita kwenye kuanzisha platform, kwa sababu unajua wasanii ni kama bidhaa, lakini soko ndio muhimu zaidi. Tunavyosikia masoko yanajengwa, bidhaa zinazopelekwa kwenye lile soko ni bidhaa ambazo zilikuwepo tangu kitambo, lakini kutengeneza soko ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo platform ni kitu ambacho nilidhani kwamba kilikuwa ni kitu kinachohitajika sana. So kama team, wakati tunaanzisha dakika 10 za maangamizi tulijua ni kitu ambacho kinahitajika, lakini ukipata shuhuda za sasa hivi za msanii mmoja mmoja kama hivi akiwa anasema kile ambacho dakika 10 za maangamizi zimemtendea, hata sisi inaturudishia ile.
Na kwa sababu imekuwa ni platform ambayo wengi wanaitaka, sasa imekuwa kama inatuelemea. Kuanzia hivi karibuni tuna plan kuifanya mara mbili kwa wiki kutoka mara moja kwa wiki, kwa maana ilikuwa ni Jumatatu tu saa 9 mchana. Sasa tutakuwa tukifanya Jumatatu na Alhamisi ama Ijumaa hivyo.
Makondeni, I see you. Yeah.
Niko humu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuelewana tu.
Yeah. Njaa inapunguza akili na inaongeza juhudi. Mifumo mibovu ilokwepo imeundwa kwa makusudi. Zinahitajika juhudi na jitihada, kwa kuwa shetani yupo, ila Yesu atarudi. Toka nduki kwa usongo, fukuzia michongo navyoweza. Usiwe macho kwenye mwenye nacho akupi, pigana upate chako kwa kuheshima, so suti na cheka na jitahidi kuishi bila chuki, japokuwa sishi maisha kusereleka na kitambo tu mimi najua kwa maneno sio mkuki, ngawa wapo na uyaunda paka na kwa kabunduki.
Yeah.
Ukiwasikiliza umebugi, vichinjio tulivyopewa havikati ni dugi. Nchi ya asali, wananchi tunaumwa na nyuki, mitaani ni machozi, mkombozi ni yupi? Kama utasubiri chini, utasubiri paka umauti. Juu kuna kila kitu, ndo maana walojua washuki hivi haushtuki. Unadanganywa na bado unaamini njia ya mwongo ni fupi. Kaza buti, funga mkanda, kietu pamba, ila hatupewi hata sufi. Sijawahi kusikia ukweli ambao tibisho uongo napendwa, ndo maana ukweli hauuzi. Na moyo mweupe katheluji, japokuwa ngozi yangu ni ya rangi nyeusi. Tujiulize, hivi ni nani anayeweka chumvi kiwa anaituzia silando kasimama kama mwamuzi? So kama tuna nuksi, tatizo tamaduni zetu tumezifukia na kifusi, tumetumbukia kwenye upuzi, tunaowaiga tunataka twashinde kwenye ujuzi.
No.
Yeah.
Haiwezekani.